Rasmi, leo wakazi wa Ulanga tumekusanyika hapa kushuhudia uzinduzi wa jambo ambalo ni muhimu sana kwa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ambao ni chimbuko lake ni Baraza la Usalama Barabarani ambalo lilizinduliwa kwa madhumuni ya kushughulikia uboreshaji wa hali ya usalama barabarani na kuongeza mapambano dhidi ya ajali barabarani. Hivyo basi, dira ya uzinduzi ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ni kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya ajali zinazoweza kuepukika katika wilaya yetu, hatimaye mkoa wetu. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku ya uzinduzi ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani pamoja na utambulisho wa kamati ya usalama barabarani ya wilaya ya Ulanga inayotarajia kuzinduliwa hivi punde, ambayo ni zao la kisheria lililoandaliwa katika Baraza la Usalama Barabarani na sheria namba 30 ya mwaka 1973 sura ya 189 kama iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002 kifungu namba 96. Ndugu mgeni rasmi, hakuna asiyefahamu kwamba ajali zinapotokea zinakuwa zina madhara makubwa kwa maisha, mali, uchumi. Hivyo basi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunadhibiti ajali katika wilaya yetu. Ndugu mgeni rasmi, Jeshi la Polisi limefanya mambo mbalimbali katika jitihada za kuzuia ajali kama kuanzisha kampeni mbalimbali kama vile utii wa sheria bila shuruti. Pili, kampeni za mabango ya safiri salama. Tatu, usalama wetu kwanza. Na kwa mwaka huu pamoja tunatia wito kuungana kauli mbiu isemayo jali maisha yako, jali na wengine barabarani.
Sasa wiki ya Nenda kwa Usalama tumeizindua kwa kwamba kila mmoja wetu mdau wa matumizi ya barabara, barabara ni ya umma. Katika kitabu cha sheria ya usalama barabarani, barabara imeelezwa is a public road. Public road, wadau wake watembea kwa mguu, watembea kwa baisikeli ya mguu mmoja, miguu mitatu na vyombo vyote vya moto. Sasa wote hao wakikutana, huwa ni tafrani kidogo. Kwa hiyo tafrani hizo ndio zinazosababisha ajali na ajali inasababisha kutokuwepo na usalama kwa watu. Kwa hiyo uzinduzi huu ichukuliwe kama ada ya kila mmoja kuchukua hatua madhubuti za kutekeleza yale yanayoelekezeka katika sheria za usalama na hata pasipo sheria, bali utu. Jali mwenzako, ujijali na wewe mwenyewe kutokana na matumizi ya barabara. Na watu wamekuwa wakifikiri kwamba oh, tumezindua wiki ya usalama barabarani, usalama barabarani, wiki si imeshaisha bwana. Huu ni uzinduzi kwa kwamba usalama mpaka mwaka mzima uishe, tusisikie ajali. Kwa hiyo tunazindua ili kutekeleza yatokanayo na usalama barabarani kwa mwaka mzima, tusisikie ajali, kwa kila mmoja kuchukua nafasi yake kutunza au kujali mwenzake.
Tukiamua tunaweza kuepuka ajali. Wanasema ajali haina kinga. Hapana, ajali ina kinga. Ni wewe mwenyewe binafsi. Ukijaribu kutafakari wilaya Ulanga, namna ya miundombinu yetu inapita kwenye milima, inapita kwenye misitu na ina kona nyingi sana. Na wakati mwingine ukiwa barabarani unakutana yawe magari ya Noah, vyombo vya bodaboda, mabasi, hayajali hata kona, yani yanapita kwa spidi sana. Na kwa kweli kamati hii ya usalama barabarani wilaya yetu inapaswa kuungwa mkono kwa juhudi zote ili kuhakikisha kwamba usalama barabarani unazingatiwa kwa kiwango cha hali ya juu. Na sasa hivi ukizingatia vijana wanaoendesha bodaboda kimekuwa kitega uchumi kwa vijana wengi nchini.
Lakini pia hususan wilaya ya Ulanga. Na sasa hivi tumekuwa na mlipuko wa madini, basi swala la bodaboda limeongezeka kwa kasi sana. Najua mnajipatia kipato, lakini tunapaswa kutizama kila mmoja maisha yake binafsi kwanza. Ukipoteza maisha, maisha hayana bima. Ukiondoka umeondoka moja kwa moja. Na wengine wanaondoka, wanapoteza maisha, wanaacha mke, wanaacha watoto. Mke anaweza kupata mme mwingine, au yule mke aliyekumbana na ajali na kupoteza maisha, mme anaweza kupata mwanamke mwingine. Lakini ukitafakari sasa malezi ya watoto, inategemea umepata mwenza wa aina gani, kwa sababu sasa hivi hata wenza sisi tunaangalia maslahi. Kama mtoto sio wa kwako, sio rahisi kuchukua wajibu wa mzazi. Ni wachache sana ambao wanachukua wajibu wa mzazi kulea mtoto wa mwingine. Kwa hiyo ni wasihi sana wenye vyombo vya moto, ni wasihi sana tujitahidi kuepuka ajali barabarani, na hilo linawezekana na linawezekana kabisa. Lakini pia nipongeze sana Jeshi la Polisi kwa jitihada za kuzuia ajali barabarani na kuanzisha kampeni mbalimbali kama utii wa sheria bila shuruti, kampeni ya mpango wa Safiri Salama pamoja na usalama kwetu kwanza.